Hapa mjeshi mwenyewe anaishi hapa. Kwa hapo panaitwa kwa mjeshi, huko unaenda Kilakala huko.
Hivi huku tunaenda Mayele, ulishawahi siku kufika sehemu pengine ukapata msosi hivi wa mchana, mtu akasema hebu mwagizie kwa ajili tu ya kufanana na Fiston Kalala Mayele?
Afu waga naingia live. Huwa naingia live na nalia shida zangu. Unajua mimi sina maisha. Kwa hiyo nasema tu kwa ndugu zangu wewe, kama kweli wewe shabiki yangu kindakindaki, namba yangu hapo nitumie. Huwa ananitumiaga 5,000 10,000. Acha Mungu, mimi napendwa.
Watu wanajitoa.
Unajitoa, tumie bwana namba tukutumie bwana Mayele Mchongo bwana, ndugu yangu mimi nimekatwa hapa sielewi maisha yangu. Natuma namba yangu pale. Nashaka tukalekete, nashukuru sana. Ndio naishi hivyo.
Tuambie pia kuhusiana na ile nyimbo ambayo uliniambia umeitunga kwa sababu ya Fiston Kalala Mayele. Hivi tuwape angalau pia historia yake kwa uchache. Una kipaji cha kuimba au uliitunga tu ile nyimbo?
Kwa furaha ya jamaa nimejikuta vitu vyote naweza. Nilikaa nikasemaje? Hapa tulikuwa nipate nyimbo ambayo kwa mimi sasa ili napata mzuko napotembea sehemu naliweka ile nyimbo yangu natetema. Nikaenda studio. Kamba brother kurekodi bei gani? Akaniambia bei kadhaa, akaniambia nyimbo kwa nyimbo ninayo kichwani. Akashangaa sana nyimbo kwamba akanipa lile phone lile. Akamba weka beat hapo. Akaweka beat hapo, nikaanza kuimba. Anashangaa.
Hebu tupe vocal kidogo tusikie.
Mwanzo nimeanza kuimba Kisukuma kinyumbani kwanza. Huwa nasemaga hivi, wa mchongo hapa. Zogi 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 zogi. Hihi! Watukubane gana gagama ganza gaguguma kiti mayele.
Maana yake nini hiyo?
Asante sana. Nikisema zogi zogi nasema hivi, njooni njooni. Sasa ni muda wa kutetema kama mayele.
Ala, kwa Kisukuma sasa.
Wakisukuma sasa kwa nyumbani kabisa.
Ehe, beat lile verse ile nini? Tuambie sasa.
Tunatetema, tunatetema, tunatetema. Tunatetema, tunatetema, tunatetema. Mayele. Mayele. Na kule Shinyanga tunatetema. Na kule Musoma tunatetema. Na kule Tabora tunatetema. Na kule Geita tunatetema. Hata kule Kongo.
Hatari.
Hapa Dar es Salaam. Hapo sasa Mayele, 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 Tetema, Wa mchongo hapa. Inapendeza sana.
Hatari sana. Hapo ndo umeniambia ndo kijiweni kwa wanao damu wa damu.
Sasa yani hapa sasa hapa ni kwa ndugu zangu kabisa. Yani hao wote potapota hawa. Hizi hapo hizo. Ni watu ambao wanipakiaga sometime bure nikiwa nalala kwenda kutetema. Naambia ndugu zangu hapa sina hata 100, tunafanyaje? Naambia wewe mwanangu Mayele mchongo umevaa jezi za Mayele kabisa zenyewe Yanga kabisa. Unataka uende namba sasa nataka niingie Manzese hiyo. Wanipeleka bure hawa.
Hatari. Nataka nikazungumze nao pia.
Hawana kabaya wanangu wa faida.
Marafiki zako.
Oya mambo.
Bana, kwema mko vizuri? Mbona mmepooza? Yes, ndo marafiki wa Mayele wa Mchongo OG. Bana uko vizuri?
Tupo fresh.
Mayele wa Mchongo unamfahamu?
Namfahamu.
Yeah, wewe unamfahamu vipi Mayele wa Mchongo?
Mchezaji tu wa mpira namjua vizuri tu fresh.
Huyu Mayele wa Mchongo anacheza mpira huyu?
Huyu sielewi bwana.
Haujaelewa eh? Tuambie. Unamfahamu Mayele wa Mchongo?
Ya, namfahamu sana.
Unamfahamu vipi huyu Mayele wa Mchongo?
Ya, namfahamu kama ndugu yetu. Ya.
Yaani ukituambia sisi tunataka tujue vitu vya tofauti ambavyo sisi hatuvifahamu, lakini pia yeye mwenyewe hajui. Mayele wa Mchongo ni mtu wa namna gani?
Yaani Mayele wa Mchongo, yani kwa sasa hivi naweza kusema ni kwamba ndo mtu maarufu sana ni Dar es Salaam, Tanzania mzima, kutokana na Mayele mwenyewe unamjua jinsi gani jinsi alivyo yani. Ya, yani ni kama mi Yanga.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Ah, ndio maana unamsupport. Kama kuna shabiki wa Simba? Mbona unaongea kinyonge? Mimi nataka nizungumze na wewe. Hii style ya rafiki yako sasa, Mayele wa Mchongo. Baada ya kupata hii style, wewe ni shabiki wa Simba huo?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Ushawahi kumkania siku moja kusema bana achana nayo hiyo?
Hapana, sio kumkandia kwa sababu mtu mwenyewe kwanza, yeye mwenyewe kwanza shabiki damdamu, si unajua. Alafu kila mtu anapenda kile anachokipenda. Kwa hiyo sijaweza kumkatisha tamaa cha nini, kila anapokuja hapa kituchukua tunaondoka naye kama kawaida.
Na wewe unatetema?
Ah, mimi siwezi kutetema, atatetema yeye, ila mimi nambeba tu kupeleka kwenye kazi zake. Umeona?
Sio, si unamuunga mkono rafiki yako na wewe unatetema?
Namuunga mkono kwa kile anachokipenda. Bwana, la kweli umefanana naye. Ah, bwana kweli kama unaucheza unaucheza kweli, kama unaumwaga unaumwaga mwingi. Ila kwa sababu yeye anapenda anachokipenda na mimi napenda anachokipenda. Tuko naye mtaani kama mwanetu, ndugu yetu, kama hivyo bwana, nataka niruke sehemu fulani dakika sumli tu.
Cha kumshauri ni nini Fiso? Huyu Mayele wa Mchongo unamshauri nini?
Ah, so mbaya kama ataendelea na hiyo Kazi yake au ataendelea na hicho anachokifanya, kwa sababu unajua kila mtu anapenda anachokipenda moyoni, sio? Ehe, kwa hiyo kama ataendelea na hicho anachokifanya, mwache aendelee, ni moja ya kazi yake pia.
Sawa, mimi nataka pia nizungumze na rafiki mwingine wa Mayele wa Mchongo. Njoo hapa, mbona unakimbia? Habari? Unaitwa nani?
Haruna.
Mayele wa Mchongo unamjua?
Ah, namuonaga tu.
Au mjui? Mimi nataka mtu unamjua.
Ah, namuonaga, siwezi kumjua, unamfahamu, unamuonaga binadamu kama binadamu ya.
Sawa, ukiwa unamuona ni mtu wa namna gani?
Ah, ni binadamu kama binadamu wengine na ni mtu ambaye yani namna jinsi anavyoishi katika jamii ni mtu naona yuko vizuri, hana stress na mtu wala nini.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ya, Simba.
Ah, ndio maana wanasema haumjui kumbe.
Ya, sio kusema kumjua mtu ni kitu kigumu, yani kumfahamu. Ya.
Hivi ile style ya Mayele ile sasa ile ya kutetema unaipenda unaipenda au unaichukia?
Ah, huwezi kuichukia kwa sababu mtu anapofanya jambo anafanya kile anachokiweza. Huwezi ukasema kwamba eti ukifunga bao basi wewe ushangilie kama yeye kila kitu.
Lakini si inakuvutia?
Ah, ni staili nzuri, ni staili nzuri akiwa kama mchezaji, ni staili yake nzuri. Ukiangalia kama kina Haaland wana staili zao, kwa hiyo kila mmoja ana staili yake ile nzuri kwa kweli.
Sawa.
Yeah.
Tuambie, nimeambiwa wewe ndio unamjua sana Mayele wa Mchongo wewe. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hamza Bakari.
Hamza Bakari. Yaani wewe ndo wa Mchongo huyu hapa, wewe tunakuona hapa Hamza.
Yeah. Naam.
Tuambie urafiki wenu umedumu kwa muda gani, lakini pia na tabia zile za Mayele wa Mchongo, lakini pia hata mara baada ya kuanza kujifananisha na Mayele wa Mchongo ilikuwaje?
Binafsi mimi tangu nianze kumjua kwanza nafurahi na vitu anavyovifanya. Sawa. Na hata mara ya kwanza nilivyokuja kumuona, sawa, mimi mwenyewe yani nilipenda anachokifanya kwa sababu ananivutia, afu isitoshe mimi mwenyewe ni shabiki wa Yanga, sawa, na mimi ni mwananchi, sawa. Kwa hiyo kama mimi shabiki wa Yanga, mwananchi, namuomba Mwenyezi Mungu aendeleze kipaji chake hicho hicho, na imani hata mwenyewe Fiston Kalala Mayele anafurahia na kile anachokifanya ndugu yetu.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwananchi.
Ah, ni mwananchi, ndio maana basi umekuwa wa karibu zaidi na Mayele wa Mchongo.
Naam, naam.
Tuambie matumaini ya Young Africans kuhusiana na mchezo wa kimataifa. Wewe si rafiki wa Mayele Mchongo, ni wananchi, maoni yako kidogo.
Mimi kama mimi kwanza naweza kusema na kikosi kizuri na najiamini na timu yangu na wachezaji wenyewe wanavyojituma, tunaona wanavyojituma wachezaji. Tushaona mechi nyingi tunapata matokeo, japo tunapata matokeo kipindi cha pili kama hivyo. Lakini tuna imani na timu yetu na wenyewe wachezaji wametupa matumaini kwamba tutajitahidi, chochote mnachotaka mashabiki tutawaonesha.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, nikiwa naendelea kuzungumza hapa na marafiki wa Mayele wa Mchongo, nikumbusha habari nzuri za K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lukago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Bana, hawa ndo marafiki zako Mayele wa Mchongo.
Eh. Marafiki zangu.
Uliniambia hao marafiki zako hawa nyimbo yako ile wanaipenda sana na wanapenda kuruka nayo.
Ona sana sana.
Nataka hapa sasa leo mruke na marafiki zako watazamaji wa Mpenja TV waone ile nyimbo.
Sasa yule dogo nilimrushia hapa, yuko wapi yule?
Nani tena jamani? Maana nyinyi hamna nyimbo ya Mayele wa Mchongo?
Ametoka?
Nayo mimi nayo ya nani ile ya Yanga ile. Mario.
Ngoja, una Bluetooth hapo? Eh? Sasa hapa ngoja.
Unga kwenye Bluetooth mambo ama.
Ngoja tufanye mazingira fulani hapa kwanza. Ili tujue tunafanyaje hapa. Washa Bluetooth hapa.
Wa mchongo hapa. Zogi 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 zogi. Batugu bane ganaga gamakanza gakusukuma giti Mayele. Tuwapite. Tunatetema, tunatetema, tunatetema. Tunatetema, tunatetema, tunatetema. Mayele. Mayele. Nakule Shinyanga, tunatetema. Nakule Musoma, tunatetema. Nakule Tabora, tunatetema. Nakule Geita, tunatetema. Hata kule Kongo, tunatetema. Hapa Dar es Salaam, tunatetema. Mayele, Mayele, Mayele. Mayele, Mayele, Mayele. Mayele, Mayele, Mayele. Mayele, Mayele, Mayele. Tetema! Wa mchongo hapa. Watukubane. Kalele chakwa
Wa mchongo baba, unaonaje na usajili wa Yanga mwaka huu kwenda kimataifa baba?
Abe. Yaani ngoma ya moto moto sana. Ishakuwa vita.
Na Mungu ametubariki hakutuacha nyuma. Tumepata Engineer Hersi, anajua fitna na anajua kazi, na ndiyo maana tukamwamini baba.
Na mwaka huu hakuna pressure. Yaani mwaka huu ni vicheko tu. Yanga ilikuwa mbele, mambo yote ni mbele. Na mwaka huu tunachukua tena. Ewa jamani. Kule Shinyanga tunatetema, kule Musoma tunatetema, kule Tabora tunatetema, kule Geita tunatetema, hata kule Kongo tunatetema, hapa Dar es Salaam tunatetema. Mayele, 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 Mayele.
Bana mtazamaji wa Mpenja TV, mimi natumaini utakuwa umeenjoy.
Aise. Ya, najisikiaga la.
Unajisikia gara?
Yaani katika kitu ambacho ukitaka nijisikie la.
Umefunga mtaa Mayele wa Mchongo.
Mimi nakubalika. Sina baya na mtu, mimi nakubalika.
Neno moja kwa mashabiki zako sasa wa ambao wanakufuatilia, Mayele wa Mchongo.
Bana mashabiki zangu msichoke. Na hapa ndo moto umewaka. Aise, bana moto unawaka na sio Mayele wa Mchongo tu. Sasa hivi mimi naandaa viklipu vyangu kabisa vya Mayele wa Mchongo ili ukiwa unaangalia kwamba ni changamoto gani ambazo Mayele wa Mchongo anazipitia mitaani Uswahilini. Aise, mimi napata mademu lakini mpaka leo sina hata mmoja kwa sababu naogopa kuwatongoza. Bana, kwa hiyo nitaandaa viklipu kwa ajili ya kuona kwamba changamoto gani Mayele wa Mchongo ambazo anazozipitia katika Uswahilini. Kwa hiyo usikae mbali sana na Mayele wa Mchongo. YouTube yangu Mayele wa Mchongo OG, kuna klipu zangu nyingi sana pale. Bana, tunapambana kuhakikisha kwamba na mwaka huu tunachukua tena.
Ndio.
Wajameni, wa Mchongo hapa.
Kabisa, kabisa.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Mayele wa Mchongo. Tumezungumza vingi sana kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya pili ambayo tumepitia mtaani kwake kijiweni. Mwenyewe nakwambia kuna wanaye wengi sana hapa. Tangu atoke Tabora afike hapa amejikusanyia washikaji wengi sana, na hao pia wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na Mayele wa Mchongo kwa namna ambavyo wanamfahamu. Umesikiliza pia jisongi hilo la Mayele wa Mchongo akitetema. Pia anakuambia akiwa anatetema hasikii hata njaa inauma kwa kiasi gani. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Gervas John. Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo tu.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.